Mchungaji alishikamana na Upentekoste anatarajia kujitangaza kuwa rais ifikapo Januari 15 mwaka 2025. Mimi ni mtauni mtano wa Dalu TV kanda Ziwa. Venancio Antonio Bila Mondlane ni injinia na mwanasiasa wa upinzani anatarajia kujitangaza kuwa rais nchini Msumbiji baada ya kupinga matokeo rasmi ya urais yaliyotangazwa na tume. Mondlane alipata asilimia 20 ya kura huku mpinzani wake Daniel Chapo akipata zaidi ya asilimia 70 ya kura na ndiye mshindi. Anatarajiwa kuapishwa tarehe 15 Januari mwaka 2025. Chama cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani karibu miaka 50 kilitajwa kuwa mshindi, lakini vyama vya upinzani vimedai kuwepo kwa udanganyifu mkubwa katika uchaguzi huo. Kasoro zilijitokeza katika uchaguzi huo wa Oktoba 9 mwaka 2024 ni pamoja na masanduku kujazwa kura, matumizi ya rasilimali za serikali kufanya kampeni kwa ajili ya chama tawala, na hata waangalizi wa Umoja wa Ulaya walisema walizuiwa kutazama shughuli za kupiga kura baadhi ya wilaya na majimbo na ngazi ya kitaifa, na iliripoti hitilafu kadhaa wakati wa kuhesabu kura. Kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane aliyeungwa mkono katika azma yake ya urais na The Optimistic People for Development of Mozambique Podemos ni chama kipya nchini Msumbiji kilichoanzishwa mwaka 2019 baada ya mahakama ya juu kuthibitisha kuwa Daniel Chapo ndiye mshindi na uchaguzi huo. Vyama vya upinzani vilikusanyika pamoja na kuitisha maandamano na vurugu ilianzia hapo. Kwa mujibu wa Human Rights Watch, takriban waandamanaji 18 na polisi mmoja wameuawa, akiwemo wakili Elvino Dias na mgombea Paulo Guambe walipigwa risasi katika mji mkuu. Mondlane ameliambia shirika la habari la Agence France Presse kwamba kulikuwa na mazingira ya kimapinduzi na taifa hilo ilikuwa kwenye ukingo wa mpito wa kihistoria wa kisiasa kwa sasa. Mondlane yupo mafichoni Afrika Kusini, anachodai kukimbia jaribio la kutaka kuuawa. Usisahau kusubscribe Dalu TV ili uwe mwanafamilia wa Dalu TV.